Kutoka Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania, tuko Dodoma, lakini mimi ni muuguzi na ni mkunga kindakindaki kabisa, experience ya miaka 28 clinical area. Kwa hiyo kila kona ya clinical area sijui utanipeleka wapi ambako sipajui. Nilitaka tu kuwakumbusha, nafikiri mnaelewa kwamba Baraza la Uuguzi na Ukunga ni mamlaka ya kisheria iliyoanzishwa tangu mwaka 1953 na chini ya sheria 325, wakati huo ilikuwa inaitwa Cap 325, lakini ilifanyiwa mabadiliko mwaka 1997, ikafanyiwa pia mabadiliko mwaka 2010. Kwa hiyo baraza linafanya kazi chini ya sheria namba 1 ya mwaka 2010. Na majukumu ya baraza kama nilivyosema ni kusimamia taaluma ya uuguzi na ukunga, kusimamia mafunzo, kuhakikisha wataaluma wanaohitimu Baraza la Uuguzi na Ukunga, wanaohitimu kwenye taaluma ya uuguzi na ukunga wanasajiliwa na kupewa leseni za kutoa huduma. Lakini baraza lina mambo mengi, kuapprove bajeti ya baraza, linaangalia mienendo, kutoa miongozo mbalimbali kwa maana ya guidelines, standards kwa ajili ya kutoa huduma za uuguzi na ukunga. Kwa hiyo ina miongozo mingi ambayo imetolewa kwa ajili ya kuhakikisha wauguzi na wakunga wanafanya kazi kwa kufuata hiyo miongozo. Lakini pia kusimamia maadili, Code of Ethics and Professional Conduct ni moja ya kazi ya baraza. Lakini baraza ndio linalokucertify wewe kwamba sasa unaweza kwenda kutoa huduma. Unaweza ukasoma hata miaka 30 huko popote kwenye vyuo, lakini huruhusiwi kwenda kutoa huduma mpaka baraza likucertify, na likikucertify linakupa leseni ya kwenda kutoa huduma. Na kwa mujibu wa Baraza la Uuguzi na Ukunga, maana Baraza la Uuguzi na Ukunga ni miongoni ya mabaraza 8 ya kitaaluma na bodi 2 za ushauri. Bodi zinasimamia kurejista hizi private practices. Kuna bodi ya maabara binafsi na bodi ya hospitali binafsi, lakini nyingine hizi ni mabaraza katika taaluma zote. Hapa nilikuwa nasoma swali kwamba kwa nini kada nyingine hazina leseni, nikasema hawa wanangu tena mbona wanajiweka nyuma nyuma, kumbe hata hawasomi contemporary issues, hawajui hata kama taaluma zote zina leseni. Kwa hiyo taaluma zote zinakuwa regulated na zinakuwa na leseni. Sasa katika kusimamia masuala ya ethics, tunakumbusha tu kwamba kuna 7 guiding principles ambazo mtaaluma akizifuata basi hakuna mtu atakayekuja kumuuliza wala kumgasi kwamba anakwenda kinyume, na ni mambo ya kawaida tu ambayo sisi wote pia tunayataka. Kwanza tunataka uheshimu utu na uhai wa binadamu, ambapo kila mtu hapa anataka kuheshimiwa. Lakini pili, tunasema lazima uwe competent. Competent.
Hii imekuja baada ya dunia tulikuwa tunasema kwamba ifikapo mwaka 2020, ambao ni mwaka jana, angalau asilimia 90 ya wale wote wanaofahamu wanaoishi na virusi vya ukimwi wafahamu hali yao ya maambukizi, na asilimia 90 ya watu hao wawe kwenye dawa, na asilimia 90 ya wao kwenye dawa wawe na ukubali wa virusi vya ukimwi inayoridhisha. Lakini huwezi kufikia malengo hayo kama kila mmoja atabaki katika shughuli zake. Kuna maeneo mengine ambayo Hakuna cha clinical assistant, hakuna cha clinical officer wala MD. Wale walioko pale ni nurses. Sasa kama mfumo utakuwa hawaruhusu kuandika wale wagonjwa dawa, tutegemee kwamba kutafikia kwa. Serikali imetambua hiyo na imeruhusu. Hii ni kwa sababu tu sasa hivi tuna operate asilimia 47 tu ya mahitaji ya wafanyakazi katika sekta. Asilimia 53 bado tunaitafuta. Kwa hiyo pamoja na uwepo wa hiyo restriction, pia tusiwe solely kwamba mimi bwana nimesoma degree au nimesoma diploma, hii kazi hainihusu. Hapana.
Chama hiki kinashirikiana na taasisi mbalimbali na baraza pamoja na hisani ya kiitikadi, I mean TANA na TAMA, ambapo pia inakuwa chini ya ulezi wa chama walezi. Uongozi wa UNISATA. Uongozi wa UNISATA umepatikana kisheria kwa kuzingatia mujibu wa katiba ya UNISATA ya 2016 ibara ya 14, ambapo uchaguzi huo ulifanyika UDOM. Utekelezaji na mafanikio ya chama. Chama cha UNISATA kimefanikiwa kuongeza hamasa kwa wanachama wapya kwa lengo la kuwepo kwa maandalizi ya siku na wiki ya utekelezaji kwa mwaka wa kwanza, hasa katika kila tawi ambapo ilipokea wanachama hao. Chama kimeweza kushiriki maadhimisho ya siku ya uuguzi duniani ambapo kitaifa yalifanyika mkoani Manyara, wilaya ya Babati, katika viwanja vya Kwale. Chama kimeongeza maadhimisho, chama kimeongeza uhusiano wa kidiplomasia.
Weledi, kutengeneza machapisho mbalimbali na kushare na wanajamii. Lengo kubwa likiwa tunalenga kuimprove afya kwa watu, kwa Watanzania, kwa wanajamii, kwa namna tofauti tofauti. Tulianza na ile namna ambayo ilikuwa ni rahisi kwetu, kwa maana ya kwamba tulianza kutoa elimu mashuleni, tulianza kutoa elimu katika taasisi mbalimbali, tulianza kutoa elimu katika media, na tulianza kushirikiana na taasisi nyingine kama vituo vya radio na taasisi zingine kama mahospitali na kadhalika katika kutoa huduma. Sasa kumbe tunaweza tukaacha kuendelea kubeba ile dhana kwamba mimi ni muuguzi natakiwa nikae hospitali kusubiri kutoa chanjo ya COVID, si ndio? Kwa nini tusiende kule tukaanza kuambia watu namna ya kujikinga na COVID kabla hawajaja kutoa chanjo, kuchukua chanjo hospitalini? Kwa nini tusikae tukasubiri kushout for help mama akija akapata complication fulani labda katika swala zima la kujifungua? Kwa nini tusiende kule kliniki ambapo mama anahudhuria tukaanza kutoa elimu? Manesi wengi ambao wako katika system wengi wanafanya kazi kwa mazoea. Mtanisamehe sisi students mara nyingi ndio tunakuwa tuko active sana, na hilo liko wazi, ndio? Kwa nini sasa tusichukue fursa hii kuanza kuwekeza nguvu nyingi katika primary care, katika primary intervention, ili kuendelea kushiriki vyema katika swala zima la kutoa huduma kwa jamii, kutibu na kukomesha matatizo mbalimbali ya kiafya ambayo yanatukabili. Sasa kwa sisi tulianzisha NGO kama ambavyo nimesema, na tulilenga kusaidia makundi makubwa matatu ambayo ni watoto, wanawake na vijana. Tumekuwa tukitoa elimu, tumeshirikiana na radio kama Sana Radio, tumepata vipindi vya redio ambavyo vinasikika mikoa mbalimbali. Tunaenda tunatoa elimu. Nadhani hii nchi yetu inahitaji sana wataalamu wa afya waende kule katika vyombo vya habari, wapaze sauti, wasikike na wanajamii, ili tuweze kujikwamua kiafya. Na hii imetupelekea tukapata kuweza kufanya kazi na redio.
Lakini wale ambao pia wako kazini, motivation hakuna, hakuna incentive. Posho sasa hivi hakuna, hakuna posho ambazo zinaweza zikawashawishi wauguzi kufanya kazi zaidi. Hakuna hizo posho tena, naongea kwa kazia, hakuna posho.
Wauguzi baadhi ya maeneo, sio maeneo yote, lakini baadhi ya maeneo wauguzi wanafanya kazi maeneo ni magumu, mazito, mazingira ambayo hayako vizuri kabisa. Lakini vile vile working hours, wauguzi wanafanya kazi muda mrefu, masaa mpaka 9 mpaka 10. Mwisho wa siku mtu anafanya kazi kutoka pale anapata na stress, mwingine mpaka anapata magonjwa mental illness mtu anapata post traumatic stress mtu anapata kupitia kufanya kazi yake ya uuguzi, which means kwamba kama wewe ni muuguzi una post traumatic stress, yule mgonjwa wako anapata kazi gani? Utapata magonjwa mengine, utashindwa kutoa huduma vizuri kwa wagonjwa wako. Mwisho wa siku quality of care inakuwa insufficient. Mwisho wa siku kabisa, pointi ya mwisho ni respect and dignity. Tunatukana na wagonjwa huko, unakuta kutoa huduma